Yes, karibu. Na leo tunataka tuangalie mabadiliko yanayotokea wakati wa kukaanga vyakula kwenye mafuta mengi. Mafuta ya mimea. Mabadiliko yanayoweza kutokea pale ambapo tutachukua vyakula kama samaki, kama chipsi na kuyatumbukiza kwenye mafuta yanayochemka kwa kiasi kikubwa. Kumbe kuna sumu ambazo tunaweza tukazipata kwa namna moja. Nikwambie tu kwamba baada ya kutizama hii video, basi ni vizuri ukaenda kwenye video nyingine, nimeelekeza njia sahihi ya ukaangaji wa vyakula kwenye mafuta mengi. Sisi kazi yetu ni kutoa tatizo, alafu tunaangalia namna tunatoa na solution, namna kulisolve, namna kulitatua. Kwa hivyo hapa tunaangalia mabadiliko ambayo itaambatana na sumu na kemikali mbalimbali ambazo tunaweza tukazipata wakati wa kukaanga vyakula kwenye mafuta mengi. Lakini hiyo video ambayo nimeitoa mara ya kwanza itakuelekeza sasa njia sahihi ya kukaanga vyakula kwenye mafuta mengi. Yes, kuna badiliko aina kuu mbili ambazo hutokea wakati wa kukaanga vyakula kwenye mafuta mengi. Badiliko kwenye mafuta yenyewe tunasema changes in the oils, lakini badiliko la pili hutokea kwenye chakula kinachokaangwa, tunasema changes in the foods. Sasa hebu tuangalie zile stages ambazo mafuta hupitia wakati wa kukaangia au kukaangia vyakula. Yes, stage ya kwanza tunasema kwamba ni kuharibika kwa fatty acid. Zile fatty acid ambazo huunda mafuta ambayo tunatumia kupikia kila siku kama alizeti, mafuta pamba, huharibika kwa kiasi kikubwa sana. Na hii inatokana pale ambapo upata mafuta unapopata joto kali, joto la juu zaidi, ambapo zile fatty acid huenda kutoka kwenye hali yake ya kumiminika na kwenda kwenye hali ya mgando fulani. Unaona, ambapo tunaita saturated fat, inakuwa aina ya saturated fulani. Kwa hivyo tunasema pale, kwa sababu mafuta yale yamehamishwa, zinakuwa zinaenda kukosa vitamin na madini mbalimbali, ambapo mafuta huwa ni mrundikano, na hii inakuwa ni sumu katika miili yetu. Lakini stage ya pili ambayo mafuta hupitia tunasema kwamba ni chanzo cha sumu aina ya peroxide na hydroperoxide. Hizi sumu huanzia hapo, huku tukijua kabisa kwamba mafuta ya mimea hayawezi kuistahimili joto kali. Kwa hiyo tunapoyachoma kwa kiasi kikubwa, mara nyingi sumu huanzia pale ambapo tunaita ni free radicals kwa kiasi kikubwa, ambapo ni sumu ambayo inaenda kuchosha, ni chanzo cha matatizo ya ganzi, ni chanzo cha matatizo ya obesity, yani unene, uzito mkubwa, ni chanzo cha matatizo ya moyo, hizo heart attacks, mshtuko wa moyo, au heart failure, ni chanzo cha matatizo ya kichwa kuuma, kumbukumbu kupungua. Kwa hivyo huanzia hapo pale ambapo tunatumia chakula ambacho kimechomwa kwenye mafuta ambayo yamepitishwa kwenye joto la juu zaidi. Kwa hivyo sumu hizi aina za peroxide na hydroperoxide huanzia. Lakini stage ya tatu ambayo mafuta hupitia wakati wa kukaangia vyakula na kupata joto kali, tunasema kwamba chanzo cha trans fatty acid. Yes, tunaposema trans fatty acid, hizi ni mafuta ambazo zimehamishwa. Mfano, hapa akili moja kwa moja inatutuma kwenye mafuta aina ya margarine, ambapo unakuta kwamba yale ni mafuta ya mimea lakini yamebadilishwa na kuwa ya mgando. Yes, kwa kupitia njia ya hydrogenation, ambapo yale mafuta huchomwa kwenye joto la juu, mwisho wa siku huwekewa kemikali aina ya nickel iwe ya mgando. Kwa hiyo yale mafuta hayafai kabisa. Kwa hivyo hali kadhalika mtu anayetumia mafuta ya mimea kuchomea vyakula mara nyingi anaharibu zile fatty acid, anazihamisha kutoka katika hali ya kumiminika kupeleka katika hali ya mgando, ambapo huwa ni hutengeneza kitu kinachoitwa cholesterol au lehemu katika mwili. Stage ya nne ambayo mafuta hupitia wakati wa kukaangia vyakula, tunasema kwamba ni chanzo cha sumu zinazokera mwili, unaona, au zinazochosha mwili. Yes, tunasema the formation of volatile irritants. Yes, sumu kama zile ketones huanzia pale, sumu kama zile alkaloids huanzia pale, sumu kama zile hizo hydrocarbon huanzia hapo, lakini sumu za aina kama zile za alcohols huanzia pale, ambapo ni sumu za alcohol hizo pia tunazipata kwenye pombe. Kwa hiyo huanzia hapo ambapo tunapochoma mafuta kwa kiasi kikubwa sana tunapata aina hizo za sumu ambazo kwa kweli zinaenda kukera mwili, kuchosha mwili na kutupatia matatizo mbalimbali, na tunaanza kuhangaika. Kumbe vyakula tunavyovitumia wakati baada ya kukaanga.
Tena kwa muda mrefu kwenye mafuta ambayo yanachemka, inakuwa ni hatari zaidi. Lakini stage ya tano ambayo mafuta hupitia wakati wa kukaangia vyakula, chanzo cha fatty acid kukosa nguvu.
Ni
Yaani zile fatty acid ambazo zinaunda triglycerides hukosa nguvu kabisa. Hii ni kupitia njia ya hydrolysis, ambapo zile triglyceride huyeyushwa kwa kiasi kikubwa, ambapo matokeo yake inatupelekea inakuwa ni sumu katika mwili wa binadamu. Na pia tunasema kwamba mafuta hupoteza ladha kwa kiasi kikubwa sana. Take care. Hebu tuangalie badiliko, nasema changes in the food.
Tunasema pili ambayo
Mara nyingi kuna stages ambazo chakula hupitia wakati unapoyakaanga kwenye vyakula kwenye mafuta mengi. Mfano kama samaki au chipsi au chakula chochote ambacho unaweza ukakikaanga. Kwanza kabisa tunasema kwamba chakula hupoteza maji kwa kiasi kikubwa. Unapochukua mfano labda samaki au chipsi na kuweka kwenye mafuta mengi yanayochemka, mara nyingi ile mafuta yale yanaenda kufyonza au kuondoa unyevunyevu au maji yanayopatikana kwenye chakula. Mwisho wa siku chakula huwa mgumu. Unaona, kwa kiasi kikubwa sana, na hii inaweza ikapelekea matatizo mbalimbali katika mwili wa hata katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula tumboni. Yes, inakuwa ni kubwa sana na inaongezeka zaidi. Unaona ile volume. Lakini stage ya pili ambayo chakula hupitia wakati ikiwa ndani ya mafuta mengi, tunasema kwamba mara nyingi chakula huwa mgumu.
kwa hiyo inakuwa
Baada ya kupoteza maji stage ya kwanza, stage ya pili inakuwa mgumu. Na inakuwa mgumu kivipi? Hii ni kupitia njia ya kukangaji, na hii hutokea pale ambapo mafuta huchemka kutoka 4% hadi 40%.
kwenye mafuta mengi
Na chakula ambacho mara nyingi tunasema kwamba mara nyingi huwa mgumu na ubeba mafuta mengi ni chipsi. Chipsi ni aina ya chakula ambayo unaweza kabeba mafuta kwa 40%. Wengine wanaita sijui kuna chipsi kavu, wenyewe wanajua, lakini mimi ninavyojua kwamba unapokaanga chipsi kwenye mafuta mengi, mara nyingi inabeba mafuta kwa kiasi kikubwa, na yale mafuta yanapoingia mwilini yanakuwa ni hatari zaidi.
laini
Na unaweza ukafanya tu zoezi dogo tu, hebu chukua chipsi labda gramu 250, alafu then umechukua maji kiasi, mimina mle ndani, alafu blend kama mtu anayesaga matunda labda kwenye blender, ba blend vizuri iwe mlaini, alafu uchukue ile mchanganyiko ule au uji wa juisi ile baada ya kuisaga, weka kwenye jagi, alafu funika angalau ikae ndani ya masaa 6, alafu uangalie kilichomo ndani.
weka kwenye blender, weka kwenye geo, fungua
Yes, sidhani kama utarudia kula chips, lakini chips unaweza kula, isipokuwa chips ambayo inatakiwa utumie, inatakiwa utumie ukaange chips we nyumbani kwako na usinunue za mtaani. Ina maana kwamba ukikaanga kwako utaweka mafuta kidogo, ambapo utaweka chips kwa juu baada ya kukaushwa, lakini pia unaweza ukayageuza ukatengeneza chips zako katika hali nzuri kuliko zile ambazo wanazitumbukiza kwenye mafuta mengi, na mafuta yenyewe yamechukua muda mrefu, ya juu yamechukua muda gani, wewe unaagiza tu mtaani unaletewa na nyama juu mshikaki, inakuwa ni hatari kwa afya kwa namna moja ama nyingine. Ndio chanzo cha matatizo ya ganzi, ndio chanzo cha wanawake wengi kufanyiwa, ni matatizo mengi kuanzia pale.
operation
Lakini stage ya tatu ambayo chakula pia hupitia unapokaanga kwenye mafuta mengi, mara nyingi chakula hutengeneza utando mgumu, tunaita crust kwa Kiingereza. Tunasema kwamba kile mfano kama maandazi. Maandazi mara nyingi ukikiangalia vizuri kuna utando fulani wa juu mgumu. Tunasema ile ni ile tunasema ni ile ni tunasema ile ni wanga na protini iliyounguzwa. Unaona, kwa hivyo ile wanga na protini ikishaunguzwa mara nyingi hutengeneza ule utando, na mara nyingi ule utando unakuwa ni mtamu sana. Watu wengi wanakuwa wanaupenda kwa namna moja ama nyingine, lakini ukweli ni kwamba hakina virutubisho, hakina vitamini aina yoyote. Mwisho wa siku inakuwa ni tatizo katika mwili wa binadamu. Siku moja nilikuwa kule Dar, nilikuwa maeneo ya Mwenge, yes, pale stendi ya zamani pale ambapo kabla hawajahamishia kule Makumbusho.
pale kama
Unapojua pale ni karibu na chuo cha chuo pale Mlimani, kile chuo. Kwa hiyo wanafunzi wengi ikifika kwenye saa 6, saa 7, saa 8 mara nyingi wanateremka kule chini, wanakula vyakula vya aina mbalimbali na vitu vya namna hiyo. Sasa siku moja nilikuwa pale, wanafunzi wakanikuta pale na maziwa freshi.
choma pamoja
Walipofika pale wakaanza kunishangaa, unaona, kutokana Na vyakula nilivyokuwa nakula, lakini pia baadaye na wao walivyoagiza vyakula vyao pia nikaanza kuwashangaa. Unaona, kutokana na vyakula walivyokuwa wananishangaa na wao, na mimi pia nilikuwa nawashangaa.
Mimi pia walikuwa nakula na wao.
Kutokana nini? Niliona wanakula vyakula, mfano unakuta mtu anakula chipsi, unakuta soda, alafu wengine ni wana mwili mikubwa, wanakula vile vyakula, alafu yule ni mwanafunzi ambaye pia anatakiwa atumie akili kwa kiasi kikubwa, asugue akili kwa kiasi kikubwa ili aweze kufanya kitu ambacho kizuri. Kwa hiyo anapolisha ubongo vyakula ambavyo ni hafifu, lazima wao walikuwa wananishangaa.
Pamoja na kwamba na nishangae.
Yes, walikuwa wamerundika chips za kila aina na vyakula vingi. Huu ndio mfumo wa ulaji kwenye vyuo vingi, lakini utafiti unaonyesha kwamba baada ya wanafunzi kutoka mashuleni, baada ya kupata digrii zao miaka 3 4, akiajiriwa mara nyingi wanapata magonjwa ya moyo kwenye ofisi ambapo hautatoka, labda wewe unakaa tu pale unazunguka na kiti chako pale pale, ni hatari zaidi.
Wewe ukaajiriwa na
Baada ya miaka 5, 6, 7, 8 hadi 10 unakuta mtu ana pressure, mtu ana kisukari, unaanza kuhangaika hospitalini kutafuta tiba wakati umetengeneza magonjwa haya kwa miaka zaidi ya 4 ukiwa chuo.
kwenye hospitali,
Kwa hivyo hili nimeliongelea kwa sababu kuhusiana na vyakula hivi vya chipsi, na waonea huruma sana jinsi wanavyokula vyakula vile, inakuwa ni hatari kwa afya zao.
wanaweza kufuatilia wanafunzi ambao
Kwa hivyo kwa hii video basi waendelee kufuatilia video vingine, kwa sababu kuna video ambayo nitakuja kukuelekeza vyakula vya wanafunzi rika zote, kwa mfano walioko primary, labda high school, wapi, vyakula vyao ambavyo vinaenda kutengeneza ubongo ili mtu awe creative, awe vizuri, awe na uwezo wa kufanya vitu vyake kiurahisi.
aweze kufanya vitu
Chakula ni kitu mojawapo sana ambacho inaweza ikavuruga mfumo wa ubongo au afya ya mtu, lakini pia inaweza kukutengeneza sana.
kufanya vizuri sana
Kwa hivyo tuwe makini sana kwa kiasi kubwa. Hili nimeongelea kwa sababu niliona jinsi wanafunzi wanaopenda chips, jinsi wanasoma, inakuwa ni tatizo kubwa sana katika miili yao kwa baadaye, lakini hata mfumo wa uzazi huharibika kwa kiasi kikubwa, lakini wao hawawezi wakajua hili kwa namna moja ama nyingine mpaka wafuate wataalamu wa mambo ya lishe au afya ndio wataelekeza.
katika vyuo vyao wanapopenda
Asante sana na ubarikiwe kwa hayo.